Ya ishara ni Damian Evans. Tunaanza taarifa na tume ya uchaguzi na mipaka nchini, yani IEBC, ambayo tayari hii leo ilichapisha majina ya wagombea wa viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa urais mwezi ujao katika gazeti rasmi la serikali. Hata hivyo, majina ya baadhi ya wagombea hayapo kwenye gazeti hilo rasmi la serikali, akiwemo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ambaye alitaka kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui, ni kwamba mgombea wa ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameorodheshwa licha ya kesi iliyopo mbele ya mahakama kupinga kuidhinishwa kwake kutolewa uamuzi.
Hatimaye orodha ya wagombea watakaoshiriki uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi ujao imechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Jumla ya wagombea 16,098 watashiriki kura hiyo. Hata hivyo, wagombea wa kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha Wiper katika kaunti ya Mombasa, Mike Mbuvi Sonko na Ali Mbogo hawajaorodheshwa kwenye gazeti hilo. Sonko aliwasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi wa IEBC wa kumzuia kugombea kiti hicho. Hata hivyo, kwenye gazeti hilo rasmi la serikali, mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi kwa chama cha UDA Johnson Sakaja ameorodheshwa licha ya kesi anayokumbana nayo mahakamani inayotilia shaka uhalali wa cheti chake cha shahada kutoka chuo kikuu cha TIM nchini Uganda. Uamuzi kuhusu kesi hiyo utatolewa Jumatatu katika mahakama kuu baada ya mpiga kura Dennis Wahome kuwasilisha ombi mahakamani kutaka IEBC izuiliwe kuchapisha karatasi za kupiga kura za nafasi ya ugavana wa kaunti ya Nairobi hadi kesi hiyo iamuliwe. Alhamisi, tume ya uchaguzi IEBC ilipokea karatasi za kupiga kura za kwanza za nafasi ya ugavana, seneta na mwakilishi wa kike. Hata hivyo, karatasi za kupiga kura za nafasi ambazo bado zina kesi mahakamani kama vile ugavana wa kaunti ya Mombasa na Nairobi hazijachapishwa, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akitahadharisha kuwa huenda wakalazimika kuahirisha uchaguzi katika baadhi ya maeneo iwapo mahakama itachelewa kutoa uamuzi.
For any reason they are not finalized in good time, then as a commission, we cannot wait forever. We shall be forced to suspend elections in those areas where decisions are made that interfere, or not interfere really, but affect the printing of ballot papers.
Kwenye orodha hiyo rasmi, mgombea wa useneta wa chama cha UDA katika kaunti ya Kiambu, Karungo Thang'wa, pia hakuorodheshwa. Mahakama Kuu siku ya Alhamisi iliamuru IEBC kumuidhinisha mgombea huyo na kuhakikisha kuwa jina lake litakuwa kwenye karatasi la kupiga kura. Jeff Kirui, KTN News.
Twende kwenye siasa sasa na mgombea wa urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja ambaye ni Raila Odinga.